Okay jamani, leo tunaanzia hapa. Tunakutana leo kuna birthday nyumbani kwao. Leo ni birthday ya bwana Basil, anasherekewa. Kila mtu anamwambia happy birthday to you. Sasa bwana Jawad naye ndio kabisa anafurahia. Anapiga makofi, dada mtu ndio wewe wewe wewe. Naye daktari yake na Basil naye ndio alikuwa anasherehekea kama kawaida bana. Huku bwana Jawad akamwambia vipi shemeji, weka wish. Kisha bwana Basil akadua baada ya kuyasikia yale maneno ya bwana Jawad, huku akibaki upande wa pili kumtazama mrembo wake Fei. Fei alibaki tu kumwangalia, lakini akarudia tena macho kwa bwana Jawad, huku akimtazama Jawad kwa macho ya ukali sana. Huku Jawad akawa hajui ni nini kinachotaka kufanyika. Kisha dada mtu akaamuru mziki usimamishwe. Akamwambia mdogo wangu, kuna nini? Mbona hauzungumzi? Mdogo mtu basi ndo kabisa kwa amezidi kudua, akikumbuka yale maneno aliyosikia kwa Fei pamoja na Jawad alikuwa akimwongelea kwa uchungu sana. Lakini basi hakuongea chochote, alibaki tu akikumbukia yale maneno ambayo yanabaki tu kumchoma moyo wake. Kisha mrembo wake Fei akamwambia Basil, zungumza chochote, leo siku yako ya kuzaliwa. Kisha bwana Basil baada ya kupata ile moto kutoka kwa mchumba wake Fei akaanza kuzungumza, jamani, nafurahi sana kuwaona hapa. Kila mtu akaanza kutabasamu. Kila kitu kimekuwa kipya, hata hizi nguo nilizovaa. Na watu wote nashukuru kwa kuwepo wenu hapa kwenye birthday yangu. Lakini kuna maneno alizungumza huyo daktari, alijua kabisa hapa kinachofuata ni bomu, yani kitakuwa na taharuki. Lakini bwana Basil alizidi kuongea huku mdogo dada yake Ali alibaki tu anamtazama mdogo wake anavyozungumza. Akasema sasa nataka nitoe shukrani zangu za dhati kwa mpenzi wangu, mke wangu mtarajiwa Fei. Fei akabaki kufurahia sana. Kisha bwana Basil akamvuta kwa karibu sana bibie. Kitendo kile cha kumvuta bwana dada mtu Ali alishangaa na huku akabaki anamtazama bwana Jawad. Jawad alivyoona vile kwanza naye alipigwa na butwa, akibaki watazama hawa wawili walikuwa wamesogeleana kwa karibu sana. Kisha bwana Basil akamwambia sasa leo hii nimesikia ile kila kitu. Akaanza kumwambia yale maneno yote aliyosikia. Dada mtu akasema kuna nini? Lakini bana walibaki wakamazana. Kisha dokta akapiga makofi, jamani sherekee sherekee. Naye Basil akamalizana na yale maneno zungumza alisikia kwa mchumbaki. Kisha bwana Bibi Fei alimtazama Jawad, kwani hakutegemea ule ukaribu utatokea vile. Wakabaki hao wawili wanatazamana, Jawad pamoja na Bibi Fei.